Alicheza fainali dhidi ya Yanga.
Ya Afrika.
Kwa hiyo Al Ahly aliingia kwenye mchezo wa leo, alimchukulia Yanga kama sehemu hali wakiwa kwenye uzito sawa, na nakumbuka kwenye ile fainali Yanga alipoteza kwa matokeo ya sheria tu ya aggregate, ambapo magoli yote yalikuwa sawa, lakini kutokana na sheria za CAF ikabidi Yanga ya.
Yanga alipoteza na matokeo ya aggregate, sheria za nyumbani na ugenini.
Kwa hiyo Al Ahly jana aliingia, alishamjua Yanga. Ndio maana jana nilisema kwamba Al Ahly haingii kwenye huu mchezo kwa kuisoma historia Yanga hajashiriki miaka 28 klabu bingwa. Anaingia kwenye mchezo dhidi ya Yanga kumwangalia Yanga amecheza fainali ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo alimweka uzito sawa na SM Alger ambaye SM Alger alimpasua Al Ahly.
Alimpasua Al Ahly.
Kwa hiyo ndio maana jana mechi ilikuwa tamu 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 sana. Mechi ilikuwa ya ufundi sana. Nilipenda tu vitu viwili. Kwanza nilienjoy vitu viwili, kulikuwa na surprise ya vitu viwili. Kulikuwa na bato ya Pesi Mbuzi Tau dhidi ya mwenyewe mwenye sherehe yake Baka.
Viwili. Pesi Mbuzi Tao pamoja na Baka mwenye siku yake.
Pia kulikuwa na bato ya pili pale Dieng dhidi ya Khalid Aucho Tangi.
Pamoja na Khalid.
Kwa hiyo Baka Day jana imenoga, imenoga.
Mm.
Hongera kwa Yanga, hongera kwa Real. Umetuonyesha mpira siku zote bwana, mpira siku zote bwana ni starehe. Jana watu wa soka tumeenjoy. Imepigwa goli moja sana bwana.
Bwana, watu wa soka bwana, katika siku ya jana ni kwamba wali.